Mwili wa aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Mpunguzi, Stanley Matonya, anayedaiwa kujinyonga katika nyumba ya mmoja wa walimu, umezikwa katika kijiji cha Matumbulu mkoani Dodoma. Sababu za kujiua kwake kunatajwa ni udokozi katika nyumba hiyo, ambapo mwenzetu Allen Silvery amehudhuria mazishi hayo, ambapo familia na viongozi wa serikali za mtaa wamekataa kutoa ushirikiano kama anavyosimulia.
Tumefika katika kata ya Mpunguzi, eneo ambalo kijana huyo alikuwa akiishi, ambapo ni nyumbani kwao kwa wazazi wake. Na kwa mujibu wa majirani wa eneo hilo, mkasa huo ulimkuta akiwa nyumbani kwa mmoja wa walimu ambapo inasemekana alifanya tukio la kujinyonga mara baada tu ya kupata shutuma za hapa na pale kwamba huenda alikuwa akifanya vitendo vya udokozi ndani ya nyumba hiyo ya mwalimu. Na mara baada tu ya kufanya kusudio hilo la kujinyonga, familia pamoja na watu wengine walijaribu kutaka kuokoa uhai wake, lakini ikashindikana. Na tumefika nyumbani kwao kwa kijana huyu ambako maziko yamefanyika kutaka kufuatilia kile ambacho kimepelekea hasa kijana huyo kufariki dunia, lakini hatukuweza kupata ushirikiano wa aina yoyote kutoka kwa wazazi na hata viongozi wa kata hii, wakiwemo viongozi wa mtaa, lakini mtendaji wa kata na viongozi wengine hawakutupa ushirikiano wa aina yoyote. Na tulielezwa kwamba kijana huyo mara baada ya kukumbwa na kadhia hiyo alikimbizwa katika moja ya kituo cha afya kilichopo katika kata ya Mpunguzi, na tumefika pale pia hatukuweza kupata ushirikiano wa aina yoyote. Na hapa tulipo nyuma yetu kidogo ndiyo shule ambayo alikuwa akisoma kijana huyo, shule ya sekondari Mpunguzi, na alikuwa kidato cha kwanza katika shule hii, na kijana huyo ametambulika kwa jina la Joshua Stanley Matonya. Lakini ni kwamba kulikoni, taarifa za kifo chake zimekuwa na usiri mkubwa. Kutoka hapa Mpunguzi, nje kidogo la jiji la Dodoma, Allen Silveri, Azam News.